Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkoa mpya wa Katavi umekuwa na tatizo sana la umeme, na kwa dunia ya leo na kwa nchi ambayo mna plani kwa ajili ya viwanda, huwezi ukawa na umeme unaoendeshwa na kiwanda kingine kama jenereta pale, na ndiyo maana mmeona matumizi ya mafuta kwa ajili ya kuwasha jenereta ili itengeneze umeme limekuwa ni gharama kubwa, bilioni 6.5 kila mwaka zinapotea, wakati mkishauuza ule umeme mnapata bilioni 1. Kwa hiyo serikali imekuwa ikitumia zaidi ya bilioni 5.5 kwa ajili ya kutoa umeme bure kwa wananchi. Sasa kwa maisha ya leo ni lazima kila kitu kizalishe, na ndiyo maana tumeona katika maandalizi makubwa ya kufungua mkoa huu wa Katavi ambao kwa kweli una potential nyingi, ni mkoa ambao tukiutumia vizuri utashiriki kikamilifu katika kulijenga taifa, na ndiyo maana mmepata mkoa hivi karibuni, lakini mmekuwa wanne katika uzalishaji wa vyakula. Hongereni sana. Ndio maana tumeona katika kutatua tatizo hili kwa muda mrefu tuwe na mradi huu. Kwanza gridi ya taifa ifike hapa Katavi, na ndio mradi huu ambao leo nimeuwekea jiwe la msingi ili kusudi megawatts 132, si ndio? 132 ziweze kufika hapa, na hiyo sasa itaweza kutosheleza mahitaji yote, pamoja na kwamba mahitaji ya Katavi bado kidogo, kwa sababu umeme utakaokuwa unazalishwa hapa ni megawatts 100, wakati mahitaji ni megawatts 5. Kwa hiyo 95 tunaziachia Wafipa wazitumie vizuri kwa kujenga viwanda, na na uhakika zitatumika tu vizuri. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri, lakini la pili pia ni maandalizi mazuri kwa sababu tuna mradi mkubwa wa Nyerere Dam ambao utatoa megawatts 2115 utakapoanza kuzalisha. Ni vyema ukawa connected na gridi ya taifa katika maeneo mengine yote mbalimbali. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, lakini pia kuna huu mradi mkubwa ambao utaunganisha kutoka Zambia wa megawatts 400 unapita hapa unaunganika na huu wa 132 unaenda mpaka Nyakanazi zaidi ya kilomita 1000 na kitu. Dola milioni 500 ni karibu trilioni ngapi huko ambazo zitatumika. Haya ndiyo mafanikio katika sekta ya nishati. Kimenifurahisha kitu kingine kimoja kwamba mmeamua kutumia force account kwa kuweka makandarasi wanaotoka katika wizara yenu. Hiki kitu nimekipenda. Ninajua kwa makandarasi hawawezi wakafurahi sana, lakini saa nyingine tujaribu kutumia wataalamu wetu. Makandarasi wafanye kazi zao, lakini tujaribu pia kutumia hii force account na tuone performance yake itakavyokuwa. Lakini pia inajenga uwezo kwa vijana wetu wanaomaliza chuo kikuu. Atajua current zina flow namna gani, anajua namna ya kufunga hivi vikombe, anajua namna ya kushikwa waya na kupigwa shoti, na atajua namna ya kupigwa shoti kwenye higher tension na kadhalika, by doing, sio by theories ambazo wanazisoma darasani. Kwa hiyo kuanzisha hii company ndani ya wizara ambayo inafanya hii kazi, na bahati nzuri hata kazi za maintenance mmekuwa mkizifanya ninyi, muisimamie vizuri. Nafikiri ni mwanzo mzuri. Sasa tutaona production yake siku mtakapomaliza na tuone matokeo chanya, lakini fanyeni kwenye hili nishati, mmenifurahisha, kasimamieni vizuri. Napenda kuipongeza bodi, wizara pamoja na watendaji wote wa TANESCO. Huu ni mfano mzuri wa kuleta maendeleo. Zaidi ya bilioni 100 na ngapi? Gharama 135 zitatumika hapa. Kwa hiyo kwa Wanarukwa na sorry, Wanakatavi, mutumie huu mradi vizuri, mutunze, pasitokee wizi wa nyaya ambazo ndizo zitatumika hapa. Mutunze huu mradi kwa sababu ni muhimu katika maendeleo ya mkoa wetu wa Katavi, ambapo jana nimewapongeza sana na nimekupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo yanaenda vizuri.
Kwa vile bado niko hapa Mpanda, nimeona nilizungumze kitu kimoja. Jana nilitoa maagizo kwamba wale viboko waanze kupelekewa maji pale kwenye boza, pale ambapo maji yalikuwa yamekauka, kwa sababu wale walikuwa wanaelekea kufa, na ile ultraviolet rays zilikuwa zimeshaanza kuwapasua migongo, ile ngozi, maana yake lazima wangekufa tu. Ninashukuru TANAPA wameanza leo kusomba maji, nimepata taarifa kupeleka kule. Lakini matatizo mengine nafikiri ni lazima Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuanze kuyatatua matatizo ya hapa. Nina taarifa kwamba maji yanayotoka kule kuja kwenye kale ka mto kupita kwenye wale viboko, yale maji yamezibwa, unaitwa mto Katuma, si ndio? Yamezibwa na baadhi ya wakulima katika maeneo haya. Tunahitaji maji kwa ajili ya kilimo, kwa umwagiliaji, lakini tunahitaji pia maji kwa ajili ya wanyama hawa, kwa sababu wanyama hawa wakifa wote wakakosa maji, maana yake hakuna utalii. Kwa hiyo hilo uliangalie ili pawepo na mgawanyo unaokwenda sawasawa, wakulima wapate kwa ajili ya mipunga yao, lakini na wanyama hawa tusije tukawaua kwa kuangalia eneo moja tu. La pili ambalo nimeshaagiza TANAPA waanze kuchimba mabwawa mle ndani, ili maji yatakapoanza kuingia na mvua zitakapoanza kukaa, yale mabwawa maji yale yatakaa kwa muda mrefu zaidi, na wale wanyama hawataharibika au kufa. Lakini la tatu, kuna challenge moja hapa mjini. Kuna bwawa ambalo lilichimbwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa sababu wale viboko wamekosa maji kule, wamehamia kwenye bwawa lenu la mjini. Wale viboko hawajafanya kosa. Kwanza wale viboko nawapongeza, wana akili sana. Wale viboko wana akili kweli. Nasikia mlikuwa mnataka kutoa agizo wale viboko wauawe. Hapana. Wale viboko wamekuja huku mjini wakae na ninyi, kwa sababu kwanza mmewazibia maji kule, lakini pili, TANAPA hawajawachimbia mabwawa, kwa sababu TANAPA wangekuwa na akili kama wale viboko walivyo na akili, wangewachimbia mabwawa mle ndani ya hifadhi, na wale viboko wasingeondoka, kwa sababu kule kuna majani na maji wangeyapata kwa ajili ya kuprotect maisha yao. Lakini mlivyo mkachimba bwawa mjini, na wao wamewafata huko huko, na wanapowaua mnaanza kusema hawa viboko wametufata. Hapana. Sasa ni lazima wizara zote zinazohusika, profesa yuko hapa, waziri wa maji, na bwawa lile lilikuwa la maji, wala hamtoi maji. Viboko wamejaa mle, naambiwa wako zaidi ya 50. Kwa hiyo mkiwaua sio solution, kwa sababu watakapokuwa wanaenda kuwinda au kula majani watapata wenzao. Hawa viboko wana wapenzi wao, wana wake zao, wana marafiki zao. Unaweza ukawaua leo, kesho wakaja wengine. Lakini hata wanaokuwa humu nao wanaweza wakaondoka kwenda kutafuta washikaji wao, na akienda kule atamleta mle, na wanakuja usiku. Kwa hiyo kuwaua sio solution. Ni lazima mkae mpange njia nzuri ya viboko wale kuendelea kukaa, au mkiwahamisha lazima muwe na mahali pa kuhamishia kwenye bwawa kubwa, kwa sababu nilikuwa najaribu kuuliza mtaweza kuwahamisha? Wanasema hata wakiwapiga zile sindano za ganzi ni wazito, wana zaidi ya tani 2 na kadhalika. Kwa hiyo labda muwabebe kwenye excavator, muwaweke kwenye roda, muwapeleke, napo anaweza akasurvive kwa muda gani kumpeleka kwenye maji. Kwa hiyo ni lazima mfanye research ya kutosha. Mnaweza mkajenga mkazungushia, lakini mkizungushia watakapokuja wanakuja usiku. Kwa hiyo mtakuwa mmewazuia kuingia kwenye maji, wataingia kwa watu, kwa sababu simezungusha fence, mmewaua wale watakao kuja wengine. Mnaweza mkaamua mkatengeneza njia kuelekea polini, lakini viboko hawa sio binadamu wala sio ng'ombe.
Anaweza badala ya kuja hapo akaenda kuchunga, akirudi akarudia pembeni huku. Kwa hiyo ni lazima mfanye research ya kutosha katika kuhakikisha viboko hawadhulumiwi na binadamu hawadhulumiwi. Kwa hiyo kelele za wana Rukwa na wanampanda kwamba viboko wanawasumbua, na viboko nao wanapiga kelele kwamba binadamu wanawasumbua hawa viboko. Kwa hiyo wale viboko mimi nawapongeza, tuwapigie makofi basi wale viboko. Msiwaue, lakini labda kwa kuvuna kwa kawaida, mkae mkoa, TANAPA, TAWA, Wizara ya Maji. Leo nilikuwa nazungumza na Meja General Hamisi, ni Hamisi anaitwa nani? Semfuko, Meja General Semfuko. Wanasema atakuja huku, watakaa, wataangalia namna. Mtafute alternative nzuri. Ndugu zangu, niliona nilizungumza hawa la viboko, wale waliomo porini wasikose maji na wananchi wasiwanyime viboko maji, na viboko wale wamefanya kazi nzuri kuvamia maeneo ya maji kwa sababu hawakuwa na njia yoyote ya kujiokoa. Viboko oye! Mpanda oye! Tanzania oye! KATAVI oye! TANESCO oye! Mradi huu nimeuwekea jiwe la msingi, nitafurahi sana ukikamilika mapema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.